Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye awamu ya pili ya Darubini. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imemtoza mbunge wa Nakuru mjini Mashariki David Gikaria faini ya shilingi milioni 2.5 kwa kukiuka sheria za uchaguzi. Kamati ya kuhakikisha sheria za uchaguzi zinazingatiwa inayoongozwa na Alutalala Mukhwana pia imemwagiza Gikaria aombe msamaha katika muda wa saa 48, la sivyo asimamishwe kushiriki kwenye shughuli za uchaguzi zinazosimamiwa na tume ya IEBC. Mbunge huyo ametuhumiwa kwa kukiuka sheria za uchaguzi wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua. Kulingana na malalamishi yaliyo mbele ya kamati hiyo, Gikaria alijihusisha na utoaji hongo kwa wapiga kura alipokuwa akimfanyia kampeni mgombeaji wa chama cha United Democratic Alliance UDA Samuel Muchina Nyaga. Alipotoa uamuzi huo, mwenyekiti wa kamati hiyo Alutalala Mukhwana alisema uamuzi wa uchunguzi wake utawasilishwa rasmi kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa uchunguzi kuhusiana na uvunjaji wa sheria za uchaguzi. Iwapo makosa hayo yatathibitishwa, Gikaria atafunguliwa mashtaka ya uhalifu.
The Honorable David Gikaria is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 2.5 million within 48 hours of this determination. And finally, that failure to comply with these orders will attract further sanctions that will include, but will not be limited to, barring the Honorable David Gikaria from participating in any further electoral activity conducted and supervised by this commission.
We are dissatisfied with that particular decision, and in the circumstances, Chair, we shall be requesting for certified copies of the judgment, as well as certified copies of the proceedings, to enable us advise our client on the available legal remedies.